Moja kwa moja tunaenda sasa kwenye ubao wetu kuona namna gani tuna uwezo wa kusoma ubao wote. Naamini wote tuko pamoja sasa. Kama tunavyoona hapa, hizi ni local listed companies, kwa sababu tunasema kwenye soko letu la hisa sasa hivi tuna kampuni 27 ambazo ziko listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, lakini kampuni za ndani ambazo tunasema ni local companies ziko kampuni 21. Kwa hiyo hapa zinazo display hapa ni zile kampuni 21 ambazo ziko listed kwenye soko letu la hisa. Kwa hiyo naomba tuanze taratibu. Hapa juu kabisa hapa wanaonesha ni equities, ni aina ya shares ambazo ziko listed na makampuni yao. Hapa ni bid. Bid ni upande ambao wawekezaji sasa wanatoa ofa zao za kununua share kwenye soko kwa siku husika. Kwa hiyo na sehemu ya pili hapa tuna offers. Offers sasa pale ni wawekezaji wanatoa ofa zao za kuuza share zao kwa siku husika. Hapa kwenye shares tutaonesha number of shares ambazo zimeuzika kwenye soko kwa siku hiyo ya kampuni husika. Na sehemu inayofuatia ni kwenye turnover. Tutaangalia turnover ni kwamba ni mauzo yaliyofanyika siku hiyo kwenye counter husika. Naomba tuanze sasa kuingia kwenye column hii moja moja ili tuweze kuona sasa hivi vitu vinakuwaje. Kama ilivyo ada unavyoona pa company kwamba haya ni makampuni ambayo yamekuwa listed kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Twende kwenye column ya bids. Hapa kwenye column ya bids tuna vitu viwili, tuna outstanding na prices. Hizi outstanding ni namba ya hisa ambayo wawekezaji kwenye siku husika wanataka kununua hisa za kampuni husika. Tutatumia mfano wa CRDB. Kwenye kolamu hii tunaona kabisa outstanding kwa tarehe 11 zilikuwa hisa 7590 wawekezaji wanataka kuzinunua kwa bei ya shilingi 135. Siku hiyo tarehe 11, narudia tena, kaunta ya CRDB wawekezaji walikuwa wanataka kununua share za CRDB 7590 kwa bei ya 135. Lakini vivyo hivyo kwa upande wa pili wa offers kulikuwa na katika kaunta ya CRDB kuna share 3390 ambao wauzaji walikuwa wanauza kwa bei ya 140. Hivi ndivyo inavyomaanisha kwenye upande wa bid and offer. Lakini katika siku hiyo hiyo ya tarehe 11 kwenye kaunta ya CRDB share zilizofanikiwa kuuzika ni share 2785. 2785 ndo share ambazo zilifanikiwa kuuzika kwa siku hiyo. Naamini mpaka hapo tuko pamoja. Vivyo hivyo tunakwenda sasa kwenye upande wa turnover. Turnover kwa siku hiyo ilikuwa ni 389 na 900 elfu. Tunaliona hapo, ina maana hiyo ndio ilikuwa ni thamani ya fedha ambayo share za CRDB ziliuzika kwa siku husika. Na kwa bei ipi zilipata kwenda kuuzika? Ni kwa bei ya 140, na ndio bei ambayo ilifunga siku hiyo kwenye soko. Lakini hapa tunaona kuna column imeandikwa market cap. Market cap maana yake ni market capitalization, ni kwamba ni thamani ya mtaji ya kampuni husika kwa siku hiyo ya tarehe 11. Tunatumia mfano wa CRDB. CRDB ili kupata market capitalization yake ya siku hiyo husika ni kwamba utachukua hizi namba ya hisa ambazo ameziissue kwenye soko, ambao CRDB ameissue kwenye soko share trilioni 2.61, utazidisha kwa bei ambayo imefungia soko siku hiyo ambapo ni shilingi 140. Kwa hiyo ukichukua hizi share ambazo CRDB ameissue kwenye soko trilioni 2.6, ukizidisha kwa 140 ndo utapata sasa hii total market capitalization Ya CRDB. Vivyo hivyo ni kwenye kaunta zote, ni kitu hicho hicho ndio ambacho kinatokea. Naomba nikaribishe swali kwanza kwa hapo ambapo tumeishia kwanza. Karibu Bwana Chazi.
Mimi na swali.
Bila shaka.
Sasa hapo kwenye hiyo column, kwenye column ya traded.
Sawa.
Ehe, hizo ni hisa zilizouzwa tu au pia zilizonunuliwa?
Hapa najumuisha zote zilizouzwa na kununuliwa.
Ah, sawa.
Yes. Asante sana.
Na sijaelewa ulivyopata market cap hiyo, kuna kama formula umeitaja hapo.
Okay, sawa. Hapa kwenye market capitalization nilichokisema ni kwamba utachukua namba ya share ambayo kampuni husika imezitoa kwenye soko. Nimekupa mfano wa CRDB. CRDB ameissue share trilioni 2 bilioni 611 838,592. Hizo ndio namba ya share ambazo CRDB ameissue kwenye soko. Ukichukua hizo namba ya shares ukazidisha na bei iliyofungia sokoni siku hiyo ambayo ni shilingi 140, utapata hii market capitalization. Tuko sawa Bwana Charles?
Mr. Patrick, samani.
Naam Bwana Ben, karibu.
Sawa, lakini sijaelewa, yani sijaelewa ulivyo.
Yani hiyo figa bilioni 2 umeitoa wapi? Kwa sababu kwenye ubao hapa hatuioni. Hiyo ndio shida inakuwa hapo.
Okay, sawa sawa, ni kweli.
Ndio, ndio.
Hizo last price, last price, last price tunaiona. Hiyo figa unayoitaja hiyo umeitoa kichwani?
Okay, sawa. Hichi ambacho ninakutajia nadhani nahisi tunaweza tukapata kwenye website ya Dar es Salaam Stock Exchange, kwa sababu hii ni jumla ya namba ya hisa ambayo kampuni husika imezitoa kwenye share ambazo ziko listed, ila kwenye hii market report huwa hawaziweki hizo. Unaweza kuzipata kwenye website ya Dar es Salaam Stock Exchange. Ni namba ya hisa ambayo kampuni husika inazitoa kwenye soko.